Yaani unachomtendea mwenzako ndicho utakachokitendewa. Wewe kama unamsababisha mwenzako kupata msongo wa mawazo mpaka kinamletea kupata ugonjwa wa akili kwa ajili ya kumchukulia mume wake, watoto wake wanateseka, usitegemee kwamba na wakwako watakuwa sawa. Ni ngumu sana, hutotoboa. Yaani ni ngumu sana. Kwa hiyo ni bora sasa hivi wewe dada unayefanya hivyo kustop, wewe baba unayefanya hivyo kustop. Lea familia yako, tunza familia yako Mungu aliyokupa. Umechepuka huko, chepuka, futa mdomo, rudi nyumbani kwa adabu zote. Na mkichepuka huko nje, mnapochepuka tumieni akili, vaeni kondom jamani. Kondomu zipo bure, zinauzwa. Zipo nyingine za free mahospitalini, watu wanapewa bure. Umeona uzalendo umekushindi wewe, shida yako ni hiyo kumaliza, basi tumia kondom. Usifanye mpaka kumtesa mke wako, kutesa watoto wako. Sio kwamba unamtesa mke tu, sio kwamba unatesa watoto tu, unaitesa mpaka familia yako. Yaani nikimaanisha wazazi wako. Usifikiri kwamba wazazi wako watafurahia kile ambacho